Karibu katika Tabia na Vijitabia. Jina langu naitwa Ria Abdallah, behind the camera si mwingine ni MD6 mtakatifu ambaye anasababisha Tabia na Vijitabia iweze kuruka hewani. Tabia na Vijitabia ni kipindi ambacho kinakuijia wewe mpenzi mtazamaji na kuweza kukuelimisha na kuweza kukuelimisha tabia ambazo hazipendezi katika jamii. Na leo nitakuwa na kaka pamoja na dada hapa. Kaka Brown, mambo vipi?
Niko vizuri, mambo?
Uko poa kabisa?
Ya, niko good kabisa.
Unajionaje na hali?
Mimi niko fresh yani.
Karibu katika Tabia na Vijitabia.
Asante, ndo tuko hapa.
Tabia ya leo ningependa tuzungumzie hii tabia ya mashemeji, sio wote, lakini mashemeji hawa kutakana kimapenzi, kutakana yani katika mahusiano. Je, wewe shemeji ana nafasi gani kwako?
Shemeji kwa maana kwamba mke wa kaka.
Yeah.
Of course ni familia ya ndugu yangu, kwa hiyo namheshimu kama mke wa ndugu yangu na ni familia moja of course. Yeah. So sijua unachokimaanisha zaidi kuhusu shemeji.
Yani ana nafasi gani kwako shemeji yako? Yani ni familia tu?
Yeah, ni familia kwa sababu ni mke wa ndugu yangu, kwa hiyo ni familia.
Okay. Unahisi hali hii ya mashemeji kutakana inatokana na nini?
Mtangazaji, kwenye swala hilo la kutakana nadhani ni sababu nyingi sana. Sababu moja wapo inaweza ikawa ni tabia malezi ya mwanamke mwenyewe.
Okay.
Yes, lakini pia ni tamaa. Lakini pia kuna ulimbukeni pia inaweza kuwa ni sababu.
Okay, umesema tamaa, ulimbukeni. Lakini ningependa kujua pia kaka Brown ya hapo sasa, je, wewe ulishawahi kutakwa na shemeji au ulishawahi kumtaka shemeji yako?
No, sijawahi kumtaka na sijawahi kutakwa.
Kwa nini?
Sijawahi kutana na shemeji mwenye hizo tabia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nishawahi kumtaka ama sijawahi kutakwa. Mashemeji zangu wote wazuri sana, afu wananiheshimu na waheshimu.
Okay, lakini pia ningependa kujua ni nini ushauri wako ambao utawashauri mashemeji wale sasa wenye hizo tabia za kutaka mashemeji, mashemshemi yani.
Kwanza wanapaswa watambue kwamba shemeji ni mke wa amini shemeji ni familia. Kwa hiyo anapaswa heshimu pale alipo, amheshimu mume wake.
Okay.
Kwa sababu usipomheshimu mume wako inaweza ikapelekea ugomvi na mwisho wa siku ukavunja familia yako kwa sababu ndogo ndogo tu kama hizo za tamaa tamaa. Kwa hiyo nashauri tu kwamba mashemeji wasimame njia moja. Wache kutazama huku, wache tamaa za kutaka mashemeji wenzao ama mashemeji wenzio, watulie sehemu moja. Yaani moja ya tabia nzuri pia. Ukisha wache hizi kuchepuka chepuka sio kuzuri.
Okay. Mtazamaji, huyo ni Brownie, anapatikana katika tamthilia ya Siri ya Moyo. Yeye ushauri wake ni kama huo uliosikia, anashauri mashemeji waheshimiane. Lakini niko na mrembo hapa. Mrembo, mambo vipi?
Poa, mambo?
Mzima?
Mimi mzima.
Wewe swala hili shemeji ana nafasi gani kwako?
Shemeji ana nafasi kama ya shemeji, namheshimu kama shemeji. Lakini unakuta mashemeji wengine hawaheshimu kama shemeji.
Okay, na je, unahisi hali hii inasababishwa na nini yani mpaka inapelekea mashemeji wanakuwa wanatakana?
Ni tamaa tu. Kuona kwamba labda kakake, labda mdogo wake kapata piskali, kaitamani, ndo anataka apite nayo na yeye pia.
Kwako wewe ushawahi kumtamani shemeji yako?
Sijawahi, lakini nishawahi kutamaniwa na shemeji.
Okay, na una experience hiyo, ningependa kujua hiyo experience ya shemeji yako kukutaka ilikuwa vipi?
Yaani shemeji kunitaka mimi? Okay. Shemeji unakuta muda mwingine anakuletea vizawadi, anakuambia ni surprise nimekuletea ili usimwambie, yani nisimwambie kakake kwa mfano, usimwambie mume wangu yani. Na mimi napokea kama shemeji, lakini inavyoendelea inabadilika. Unashangaa kafika umekaa na kushika na kufanya hivyo.
Unahisi hali mpaka inafikia hali hiyo, chanzo kinakuwa ni nini?
Yaani hiyo ni chanzo tu, ni tamaa kusema kweli. Au
Sio na wewe unapelekea kumshawishi shawishi labda?
no.
Kweli?
So kweli.
Mbona kama vile
So kweli yani yeah, so kweli.
Sio kweli kabisa. Okay, nini ushauri wako?
Nashauri kama mashemeji zangu ambao mpo mnafanya tabia kama hiyo, basi mwache. Na nyie mtafute piskali kama alivyopata kakako mdogo wako, na uweke ndani piskali, sio kutamani piskali za wenzako.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni mwanadada hapo mrembo, naye ametoka kusema ushauri wake kwa mashemeji, lakini mimi ningependa tu kuongezea kwa nyi mashemeji ambao mnawataka mashemeji shemeji, aidha ni mwanamke au mwanaume, mwache hiyo tabia. Na nyie wadada, hebu mwache kuwatega mashemeji zenu ili kuingia kwenye kutamaniana. Mimi ya kwangu ni hayo tu na sina la ziada katika tabia na vijitabia. Nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu. Langu jina naitwa Ria Abdallah. Usisite kusubscribe channel hii ya VOT Media.